Maneno mengine hawezi kukwambia mtu mwingine. Mimi nina leseni ya kusema maneno magumu, leseni ninayo. Ndio maana ukimchukia Mgogo dunia yote itakushangaa, anasema huyo ana leseni kabisa. Naongea vitu vingine ambavyo wachungaji hawa hawezi kusema. Si unaona walivyo smart? Si umeona mchungaji akisimama hapa anaongea, yuko smart, yuko so selective, alafu kasuti kaleo kamekutoa. Kwa hiyo yani yuko vizuri, anaongea hapa word by word, ana sentence by sentence, anazipangilia mpaka unatamani aendelee. Sasa ndo kanikaribisha kichaa sasa, ili tunyoshane, tunyoshane kabisa kwamba kuna watu waliriski maisha yao lakini umewarudishia maovu. Kuna watu walikutambulisha kwenye biashara, umewarudishia maovu. Kuna watu walikutambulisha kwenye huduma, umewarudishia maovu. Umewasema, umewachafua kwa jamii, wakati ndio waliokufanya uwe somebody. Kuna watu walikusomesha, hukumbuki na walivyolipa fees, hukumbuki na walivyoshughulika na wewe, unakumbuka tu kazi. Alikuwa ananiambia nioshe sahani. Imagine mwanaume aliyekwambia ukiosha mwanaume azitakati nani? Alikuwa ananitesa. Amekutesa saa ngapi? Kufanya shughuli pale nyumbani ni kukutesa kweli? Hukumbuki mafizi yote aliyolipa, michango mingine ulisema uongo kabisa, lakini alikulipia, alikupa, amekusomesha, umesoma, na wewe unashuhudia, unasimama mbele ya watu, msione hivi na digrii nimeiteseka nayo. Hayo ndio malipo ya aliyekusomesha kweli? Wale tuliowatendea mema ndio wanaotuumiza. Na yasema haya ili kama kuna watu uliwafanyia mema wamekufanyia mabaya, samehe. Viumbe hawa ndivyo walivyo, ambao hawajadhibiti nafsi zao. Waliodhibiti nafsi zao wanaiambia nafsi, kumbuka mema ya huyu mtu, kumbuka uzuri aliyokufanyia. Kibaya ni kimoja, mazuri ni mengi, lakini wewe ubaya mabaya. Aliwahi fanya hivi, aliwahi. Wakati watu wameteseka kwa ajili